Saga ili kuweza kupata unga. Sukari yetu hapa sasa ndo inapofanya kazi. Sababu nataka unga.
Hiyo iliki unaisaga sasa.
Hapa naisaga sasa iliki. Si nimeshatoa hiyo. Ina maana inasagika kwa urahisi kuliko ikiwa nayo maganda.
Mm. Mm.
Sukari, hebu ishike. Ishike. Umesikia? Ikoje? Chenga chenga ni kama mchanga.
Mm.
Kwa hiyo nikiitumia hapa kusaga hii inanisaidia, yani ule yani hiyo asili yake ya mchanga ndio inasaidia kufanya niweze kupata unga wa hii iliki. Tofauti na nini yenyewe.
Ndio itwanga yenyewe.
Umeelewa eh? Na sio lazima utumie sukari, unaweza kutumia chumvi.
Inategemea na unachopika.
Inategemea na unachopika. Kama ningekuwa nataka kuitumia iliki kwenye pilau let's say, au kwenye mboga labda sijui nyingine ya nini na nini, ningetumia chumvi. Lakini kwa sababu nachopika kinataka sukari, kwa hiyo lazima nisage na sukari.
Mm.
Umeelewa eh? Umeona? Kwa hiyo sukari yetu ndio ilitusaidia sisi kupata huu unga wa iliki. Sawa? Siwezi kusaga na unga, unga uko soft.
Mm.
Sawa? Lakini sukari ina ugumu gumu fulani kama mchanga. Kalete kama kisosi hivi au kibakuli niweke uione. Niona iliki yetu.
Unachuja hivyo hivyo.
Si chuje, hii naitumia hivi vile. Unaiona iliki yetu? Hii sasa inafaa kutumia hapa kama ilivyo.
Mm.
Kwa ajili ya kuponda unga. Sufuria niliweka sijui wapi. Maandazi. Napika maandazi.
Mwenyewe ukiangalia unaona.
Mimi naona, lakini pia naonja. Yaani mwisho wa siku haya maji nitayaonja ili niweze kupata size ninayoitaka, yani ya taste ninayoitaka.
Ah, testi. Lakini vipi kuhusu wingi wa maji? Unajuaje?
Ya wingi wa maji pia, yaani napima kulingana na unaangalia unga wako ulionao ni kiasi gani.
Eh.
Kwa mtu ambaye labda ndo unajifunza, huna experience, ni bora kuweka maji kidogo kidogo ili maji yako yasije yakazidi unga.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa mtu ambaye anajifunza, yani mimi nitaweka maji kidogo kwanza, sawa?
Mm.
Alafu nitaunga maji yangu nini kila kitu, then nitaweka unga, sawa? Kwa mtu ambaye unajifunza.
Mm.
Lakini kwa mtu ambaye akishajua, yani unaangalia tu mwenyewe kwa macho, huwa tunapima tu kwa macho.
Ni mtaalamu.
Haya maji mimi naona yanatosha, hii ni kilo 2, haya maji yanatosha na unga hivyo, sawa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye kama sisi tunajifunza, tutaweka maji kidogo kidogo. Tutaanzia na maji kidogo kidogo. Haya, naweka iliki yangu kama hivi, sawa? Naona kwangu mimi hii iliki inanitosha.
Ah.
Hii inanitosha. Lakini nitaweka sukari, nitaweka sukari. Jamani, mimi napenda maandazi matamu, sijui wenzangu huko. Mimi napenda maandazi matamu.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuna kiwango cha sukari ambacho napenda kukisikia.
Eh.
Haya, chumvi kama hivi jamani. Somo letu linaendelea, hakuna kupima chumvi na kijiko.
Eh.
Sawa?
Kwa niliona lakini wengine wanasema mtu ambaye amezoea ni rahisi kupima, lakini kwa wale ambao wanajifunza
Ni rahisi. Yeah, kwa wale ambao wanajifunza. Yaani mimi nina experience na wadada, ndio maana ninawakataza kupima na kijiko, kwa sababu wadada pia mimi nakaa nao nyumbani, na mimi nyumbani pia vijiko vipo kwenye chumvi, na akija akikikuta lazima atajisikia vizuri kukitumia.
kupima na kijiko. Mm.
Lakini unakuta mtakula kila siku chakula kina chumvi nyingi.
Mm. Mm.
Mpaka uje kugundua shida yake ni nini. Unaweza kusema ah, dada sijui hayuko makini sijui na nini.
Mm.
Hapana, kumbe anatumia kijiko.
Mm.
Ukitumia hichi kijiko sio rahisi kujua chumvi ni nyingi au ni kidogo. Wewe unaweza kaona ni kidogo, lakini chumvi ni nyingi, kwa sababu hapa pako deep, chumvi ni nyingi, tofauti na nikishika na mkono hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yani hiyo, yani tutakubaliana tu kwamba ni kuna tofauti, yani kuna tofauti.
Ndio hivyo bwana, yaani ndio hivyo.
Yes, kama mimi naweza nikatumia kijiko kama hivi nikaweka chumvi kama hivyo na ninajua ni chumvi kiasi gani kwa sababu nimezoea. Lakini kwa dada, yani mimi nawashauri, yani nawashauri wasipende kutumia.
Mm.
Labda pia mtu kama tayari na yeye ni mzoefu, ni chef, ni nani, hamna shida akitumia kijiko, sio mbaya, na sijakataa mtu asitumie kijiko, lakini kwa wadada nawashauri
Sawa, kabisa. So, lakini kwa unless una uzoefu.
unless una uzoefu.
Sawa sawa.
Utaenda kuniongezea sukari, kuna mfuko una sukari mle ndani, sukari haitoshi niliweka. Utaniongezea sukari yangu ikiwa bado haijayeyuka kwenye maji.
Dada ja nani? Okay.
Ni lazima sukari hiyo imeyeyuka, na kama chumvi niliyoweka, chumvi pia nayo imeyeyuka, then ndo naweza kuponda unga wangu.
Aisha upo? Eh?
Yes.
Upo Aisha?
Naongeza sukari
Watu unaenda na wanasema msimu.
na msimu
Unafikiri kwa nini madam sasa hivi anatufundisha mambo ya futari? Tuko kwenye msimu gani?
Ramadhani.
Ehe, Ramadhani, Wakristo nao wana Kwaresma, nao siku hizi wanatengeneza vitu kama hivi.
Wanaingia kwenye Kwaresma very soon.
Kwa hiyo wadada, mnapokuwa kwenye hizo nyumba mjiongeze,
Naomba niangazie mwiko, kama mwiko jikoni kule. Mwiko.
wacheni wadada. Mfundishe dada, stress za nini? Yaani utoke kazini bado ukaanze kuhangaika.
Huwezi kupata mtu anajua kila kitu, vingine ambavyo hajui, na wewe pia unapenda kula vizuri, unapenda kuandaliwa meza vizuri, kwa hiyo
Ah, sana kabisa.
unamsupport dada na wewe.
Na wadada msapotike. Yaani dada, thamani yako kabisa, thamani ya dada kazini ni kuhakikisha unakwenda na majira.
Ukibebwa bebeka.
Yaani nyakati hizi sio wakati wa wewe kujifanya mimi sijui kupika futari ndo nani ndo muda wako wa kutegea kazi. Hapana, huu ndo wakati wa wewe kujifunza.
Asante.
Wadada mnasikia, ndo wakati wa kujifunza. Bosi wako kama anajua kupika futari, basi akueleke, akufundishe. Hawezi, amlete mlete dada kwa Labdoti hapa akunyoshe vitu.
Kabisa. Tutapeana brush.
Kweli kama unaweza kumfundisha dada, fundishe. Na wewe dada fundishika, ndo kazi zako wewe zimekuweka hapo nyumbani. Watu wale vitu vitamu, vitu vizuri. Watu wametoka makazini, wamefunga toka asubuhi, wamechoka, wamefanya kazi, bado tena waje waingie jikoni. Sasa ndo nini?
Na wewe upo.
Na wewe upo hapo? Hapana, usiseme mimi sijui. Hakuna binadamu asiyeweza kujifunza.
Hakuna.
Je, kaa kwenye mkao wa kujifunza kabisa. Bosi wako akufundisha, anapopika futari kaa pembeni na wewe jua. Hawezi basi bosi mlete kwa Lovedot huku, mkabidhi mtaalamu hapa, ehe, akufundishie dada, turahisishiane maisha.
Kabisa. Kabisa. Kuna mafuta hapo chini naiomba. Chupa ya mafuta. Umeona? Nimetia na mafuta.
Umetia nini na nini?
Nimetia iliki, nimetia sukari, nimetia chumvi kidogo na mafuta.
Na mafuta hayo ni maji.
Na mafuta.
Chichi, hebu sogea hapo tuone maji ya maandazi. Jamani, nyie mnaanza tu unga, maandazi yako unaweka maji, unatia unga, andazi litakuwaje tamu? Unaona kitu hicho?
Yeah.
Tunaunga maji kwanza.
Tunaunga maji kwanza.
Kwa kweli kila mtu na jambo lake
Haya ndo maji yetu sasa ya maandazi.
ya maandazi. Kwa hapo sasa ndio unatia unga sasa.
Hapa ndo natia unga. Kinaangazia baking powder iko pale. Si unajua chapa mandazi? Haya.
Nani? Ah, bana. Zamani, lakini sasa hivi mwanangu huku.
Baking powder chapa mandazi tunaita.
Okay.
Naweka pia.
Tofauti ya Amira na hii ni
Amira kazi yake ni kuumusha, kuumua unga.
kuumua.
Lakini hii kazi yake ni kwanza kuna ladha ambayo inaitengeneza kwenye andazi, lakini inafanya andazi pia linakuwa pia na kaulaini fulani, lakini linachambuka. Ndio kazi ya chapa mandazi.
Ah. Mm.
Kama mimi hiyo hapo imenitosha.